Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ni mizinga 21 iliyokuwa ikipigwa maalum kwa ajili ya kutoa heshima kwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Hayati Benjamini Mkapa baada ya mwili wake kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele. Hali ya sintofahamu ikajitokeza mara baada ya watu kadhaa kuzimia kwa hofu ya mizinga iliyokuwa inapigwa katika makazi ya rais huyo. Fidelis Butaye amemtafuta daktari ili kuweza kupata ufafanuzi ni kwa nini hali hiyo inawatokea watu pindi tu mizinga hiyo inapopigwa.
Baada ya maziko ya Rais Benjamin Mkapa imepigwa mizinga 21, na katika upigaji huo wa mizinga wako watu kadhaa ambao wamezirai hapa. Niko na dokta ambaye atafafanua kiundani uhusiano kati ya kutokea kishindo kikali na mtu kupoteza fahamu. Naam dokta, unaitwa dokta nani?
Nashukuru. Mimi naitwa Daktari Salum Maliki.
Ndio.
Ambaye pia ndo mratibu mkuu wa huduma ya kwanza katika eneo letu hili.
Ndio.
Na tunashirikiana kwa pamoja na wenzetu madaktari au watoa huduma kutoka hospitali ya jeshi ya Lugalo. Kwa hiyo hapa kwa sasa tunapokea wagonjwa au watu waliopata changamoto mbalimbali hasa baada ya milipuko ile ya mabomu 21. Na kama ulivyouliza swali lako kwamba kuna mahusiano gani kati ya mlipuko wa mabomu na watu kuanguka, kinachotokea kuna vitu vya aina mbili. Jambo la kwanza linachotokea ni kwamba mtu anapata mshtuko. Mshtuko kwa maana ya mshtuko wa moyo, kwamba kutokana na mlipuko ule wa mabomu moyo unapata mshtuko na hivyo mgonjwa anaingia katika hali ya wasiwasi na kuishiwa nguvu na kudondoka chini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kinachotokea ni kwamba pressure huwa inashuka. Kuna kitu kinaitwa postural hypotension. Wengine unakuta wamesimama muda mrefu sana. Kwa hiyo unakuta automatically pressure inashuka na hivyo anapopata kishindo kidogo kama hicho inampelekea mwili pia kukosa balance. Lakini kingine, wengine unakuta wamefika muda mrefu sana hapa hawajala. Kwa hiyo kiwango cha sukari mwilini pia kinakuwa kimepungua. Kwa hiyo mishtuko kama hiyo inapotokea, maana yake moja kwa moja ile uwezo wa mwili au nguvu ya mwili inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Na hivyo mishtuko kama hii inapotokea mara moja kwa moja huyo mtu anakuwa anapata ile balance ya kuweza kujimudu inakuwa pia ni ndogo. Kwa hiyo ni kama vitu vitatu kwamba anapata mshtuko wa moyo, lakini pia pressure mwili inapungua, postural hypotension kwa sababu ya kusimama muda mrefu, na wengine hapa kwa sababu ya hypoglycemia au kiwango cha sukari mwilini kupungua, nao vyote vinaleta hitilafu na kumsababishia huyu mtu apate udhaifu wa mwili na kudondoka na wengine kupoteza fahamu.
Na mpaka sasa labda ni watu wangapi mmewapokea hapa ambao wamepata mshtuko kama ambavyo unafafanua kitaalam kabisa?
Kwa makadirio mpaka sasa naweza nikasema kati ya watu 5 mpaka 6 kwa haraka haraka tu baada ya kupiga haya mabomu. Tumepata kati ya watu 5 mpaka 6.
Na mtu anapopata tatizo hili huduma ya kwanza huwa ni nini?
Huduma ya kwanza huwa tunafanya kitu kinachoitwa ABC. Tunaangalia kwanza hali ya uwezo wa upumuaji wake. Kwa maana tuna assess upumuaji wake kwa kuangalia pua kwamba je, kwenye pua kuna upumuaji wake uko sawa, lakini pia je, kifua kinapanda na kushuka vizuri, lakini pia tunaangalia pia na mapigo yake ya moyo. Baada ya hapo pia tunapima pressure yake ya mwili kwa haraka haraka kujua kwamba je, iko kawaida au haiko kawaida, lakini pia tunapima na vipimo vingine vya haraka haraka kama wingi wa sukari, tunafanya kitu kinaitwa random blood glucose kuangalia kiwango chake cha sukari mwilini na vipimo vingine vya haraka haraka kama kipimo cha malaria na kadhalika. Na then baada ya hapo sasa tunaanza kumsaidia katika hali yake aliyokuwa nayo. Msaada mmoja hapo, kama amepoteza fahamu na labda pressure yake iko ndogo au sukari iko kidogo, tunamuongezea maji ili kuweza kurudisha kiwango cha sukari mwilini katika hali yake nzuri na kupandisha pressure. Lakini pia kama ana shida kupumua, tunamsaidia katika upumuaji. Kama anatoa uchafu mdomoni, huwa tuna kifaa ambacho kinatumika katika kusaidia kutoa uchafu mdomoni na kuhakikisha kwamba mfumo wa upumuaji unakuwa uko vizuri. Then baada hapo tunaendelea kumobserve kwa muda, na kama atahitaji uangalizi wa muda mrefu huwa tunampa rufaa kwenda katika hospitali ya juu zaidi ambayo tumeweka ni Mkomaindo. Kama sio Mkomaindo tunampeleka hospitali ya Rufaa ya Ndanda. Kwa hapa tunatoa zile matibabu ya awali ambayo itakuwa kama ndo standing point ya yeye kuweza kusaidiwa na kuweza kurudisha uhai wake.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri. Nikutakie kazi njema. Naam, mpenzi wa Mwananchi Digital, hii ndio hali iliyotokea hapa nyumbani kwa Rais Benjamin William Mkapa baada ya mazishi. Basi ilivyokuwa napigwa ile mizinga 21, baadhi ya wananchi waliofika hapa wamepata kama taharuki na kupoteza fahamu, lakini madaktari katika namna moja au nyingine wapo hapa kwa ajili ya kuwasaidia na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaondoka nyumbani salama kama alivyokuja mapema asubuhi leo. Fidelis Butae, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.